Kwa vile umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni muhimu sasa kuelewa ndani ya huu wokovu, ndani ya hii imani ambayo umeingia, ni nini haswa unaweza ukunufaika nacho. Na ndiyo maana kwangu mimi hii inakuwa ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako mpango wa Mungu, makusudio ya Mungu, kuweza kuleta kwako neno la Mungu ambalo linaweza kukupa urithi, linaweza kukupa yote ambayo Mungu ameahidi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mwandishi ambaye ni Paulo anapoandika kwa kanisa la Wathesalonike anawaambia ya kwamba Mungu anaweza kahifadhi sio tu miili, sio tu akili, lakini pamoja na roho. Mimi ninaamini ya kwamba binadamu ni roho ambayo inakaa ndani ya mwili, lakini ina utashi, yani ina akili ya kufanya maamuzi. Binadamu ni roho ambaye anakaa ndani ya mwili, lakini ana akili za kufanya maamuzi. Mimi ninaamini binadamu ndio viumbe pekee ambao wana sifa hizi tatu kwa wakati mmoja. Kimojawapo kati ya hizi tatu zikikosekana ndani ya mtu, kunakuwa na changamoto. Kama kutakuwa kuna roho na akili lakini hakuna mwili, tunasema huo umekuwa ni marehemu, ni mzuka, jini. Kama kutakuwa kuna mwili na akili na lakini hakuna roho, hilo jambo lishakuwa na kipengele ndani yake, kwa sababu utagundua roho isipokuwepo tunasema huyo mtu amekufa. Na kama kutakuwepo na mwili na roho lakini asiwe na akili, tunasema huyu mtu ana matatizo ya akili. Kwa hiyo hivi vitatu hivi ni lazima vifanye kazi kwa pamoja, na ndio maana nataka tuangalie kimoja baada ya kingine katika mfululizo wa masomo haya. Kwa sasa nataka tuangalie kidogo kuhusiana na roho. Mimi ninaamini sisi ni roho, lakini tunapataje sifa hiyo? Ni kwa kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tunaona neno linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa katika kitabu cha Yohana anatupa ufafanuzi ya kwamba Mungu ni roho. Na kama Mungu ni roho, naye akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ina maana Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, akianzia rohoni, ya kwamba roho zetu zinafanana. Mungu hana mwili kama sisi. Kwa hiyo alivyosema anatuumba kwa mfano wetu, kwa mfano wake, haiwezekani alituumba katika namna ya mwili. Mungu hana jinsia kama wanadamu, kusema huyu ni wa kiume au ni wa kike, hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo Mungu aliposema tumefanana naye, hakumaanisha tumefanana naye jinsia, wala hakumaanisha tumefanana naye rangi, la, bali alimaanisha kuwa tumefanana roho. Na kwa sababu tumefanana naye roho, inamaanisha kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Sasa hili ni jambo muhimu kuelewa ya kwamba kwa sababu tumefanana na Mungu, ina maana sisi ni roho tunaokaa ndani ya miili ambayo kutokana na hiyo miili tunapata haki ya kuishi duniani, lakini vivyo hivyo tuna akili, uwezo wa kufanya maamuzi. Jambo hili linatuleta katika uelewa muhimu ya kwamba kama vile tulivyo ambavyo sisi ni roho, hiyo inamaanisha ni lazima tujijenge sasa katika masuala ya kiroho. Ni muhimu sana kuelewa ya kwamba hii miili tunaiacha duniani, na kwa sababu miili tunaiacha duniani, ni lazima tuwekeze katika masuala ya kiroho. Wekeza katika kusoma neno la Mungu, wekeza katika kumwabudu Mungu, wekeza katika kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu kama vile wewe ulivyokuwa ni roho, basi ujue mwili huu utauacha, lakini wewe ambaye ni roho utabaki milele. Kwa hiyo jiwekeze, jijenge, jiimarishe katika masuala ya kiroho ambayo ndiyo yenye tija zaidi. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.